Malaika watatibua maji, utachukua maji ya birika. Yaani kama hauna kazi,
Napokea. Jesus.
kama hauna kazi, nakwambia mwaka huu wa 2017 utaenda kupata hiyo kazi, utaenda kupata hiyo kazi.
Napokea. Napokea.
Hey, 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 hey.
Napokea. Napokea.
Pokea, pokea, pokea.
Napokea. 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 In Jesus' name.
Pokea.
In Jesus' name. Jesus.
Nakwambia mwaka huu ni mwaka wako wa kung'ara. Nakwambia mwaka huu ni mwaka wa kutoboa.
Jesus.
Nakwambia mwaka huu ni mwaka wako wa kufurahi.
Kwa jina la Yesu.
Ni mwaka wako wa kusema ndio.
Kwa jina la Yesu.
Yesu amekufa kwa ajili yangu akafufuka. Nikwambie, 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 baraka zako ziko hapa.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Nikwambie, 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 kazi yako iko hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Nikwambie, nikwambie, harusi yako iko hapa katika jina la Yesu.
Jesus.
Nikwambie, nikwambie, kiwanja chako, nyumba yako iko hapa.
Jesus. Jesus.
Nikwambie, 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 kwenda kwa isha usafiri wako uko hapa katika jina la Yesu.
Jesus.
Unakuja kusafiri namna hii, unakuja kuendesha namna hii. Hey!
Lepa.
Hey!
Rakato.
Hey!
Jesus.
Woo! Woo!
Jesus.
Woo! Mwambie jirani yako, mimi nachukua ya kwangu.
Mimi
Mimi nachukua cha kwangu. Mwambie nachukua cha kwangu.
nachukua cha kwangu.
Nachukua cha kwangu.
Nachukua cha kwangu.
Nakwambia hautajuta kwa kufika hapa.
Jesus.
Na kaa uone jinsi utachukua ile maji ya birika kuanzia kesho. Kuanzia kesho mpaka Jumapili ni siku ya kupokea mema tu.
Napokea.
Ni siku ya siku nzuri tu.
Jesus.
Ni siku ya kufurahi tu.
Jesus.
Ni siku ya kuinuka tu.
Jesus. Jesus. Kwa jina la Yesu. Napokea.
Pokea, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea.
Jesus.
Nikwambie. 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 Kweli kazi utathibitisha ya maneno. Nakwambia wiki hii zilikuwa unadaiwa. Zilikuwa unadai. Utashangaa yule ambaye alikuwa anakudai atakutafuta tena atakwambia tunaomba tukutane, akwambia habari ya deni. Naomba tukutane. Naomba tukutane. Naomba tukutane. La prasakaraba.
Okopa.
La prakasato.
In the name of Jesus.
La prakatadosi.
Tunapokea.
La prakasato.
In the name of Jesus.
La prakababa.
Jesus.
Yeye anakuthibitishia. Unajua ibada hii maalum ni kwa ajili ya kupokea nguvu.
Jesus.
Huwezi kufanikiwa bila kuwa na nguvu. Sasa kwa sababu ni nguvu inahitajika, nguvu zimejaa.
Jesus.
Nakupa leo hiyo nguvu, unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kupaa na wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mwambie jirani yako, shida ni nguvu tu.
Shida ni
Nguvu zimejaa hapa.
nguvu zimejaa.
Naomba iandike, jana kuambia leo haupokei tu nguvu za Mungu, unapokea manguvu ya Mungu. Manguvu ya Mungu. Manguvu ya Mungu.
Napokea.
Manguvu ya Mungu.
Napokea.
Manguvu ya Mungu.
Napokea.
Manguvu ya Mungu.
Napokea.
Unajua kuna nguvu lakini kuna manguvu.
Yes.
Wiki hii, yaani mimi ninachoangalia wiki hii ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukatokea muujiza wa gari, mtu ambaye hujui hata chochote unakutokea tu muujiza wa usafiri.
Jesus.
Ahadi zozote ambazo umewahi kutamkiwa ni wiki ya kwenda kutimizwa, wiki ya kwenda kutimizwa.
In Jesus' name.
Sapa sakarabush.
Lepozi.
Uaminifu. Jijenge, hapa ndio mahali sahihi ya kupakia majibu yako hapa.
Jesus name.
Tena anza kuringa, wakikwambia unaenda wapi, unasema mimi na namba 7 damu damu. Huwezi kuniambia kitu.
In Jesus name.
Hata wasema seme njoo pokea upako upate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Njoo pokea upako upate kujibariki katika jina la Yesu Kristo. Njoo pokea upako ukiweka uwe from the scene. Unakuwa mtu ambaye ni mtu. Unakuwa mtu ambaye una shine. Unakuwa mtu ambaye unang'aa. Unakuwa mtu ambaye kila mtu anataka kukaa karibu na wewe. Unakuwa mtu ambaye kila kitu unaweza kukifanya.
Jesus.
Hey! Hey! Hey!
Jesus.
Hey! Hey! Mpe jirani yako tano, mwambie mimi nachukua cha kwangu leo.
Mimi nachukua cha kwangu leo.
Usa tunakuja katika jina la Yesu.
Kwa nguvu.
Watu wa Usa, watu wa Usa, punga hivi. Subiri sasa mziki wa Yesu kule Usa.
Yes.
Lazima uachiliwe.
In the name of Jesus.
Lazima uachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Uwe mjanja. Haleluya. Uwe mjanja. Mwambie jirani yako mtu ambaye unaweza kukaa naye kwa sasa ni namba 7 eh? Mwangalie.
Kwa sasa ni namba 7.
Unajua kwa nasema hivyo? Naelewa kwa sababu mimi nimekaa miaka 2 mlimani. Mungu akanifundisha vitu vingi sana na habari ya maisha ya watu. Na ndio maana mimi ni nabii, naweza nikasoma nyumba ya mtu nikaingia nyumbani kwako, umekuwa ukiona hata watu wakijenge vipi? Wanashangaa, sema hii ni nini? Wazee wa kule wanasema mbona ni kweli? Kwa sababu unafikiri, unajua watu wengine wanaona kama, alafu ni vizuri ufanye hivyo kwa sababu watu wengi wanadanganywa danganywa. Kwa hiyo ni lazima ufanye hivyo. Ukweli ndio uko hapa na ukweli lazima ukufungue. Na ndio maana kuna watu wengi wenye ushuhuda. Hebu mwenye ushuhuda punga mkono alafu uje hapa mbele. Kama una ushuhuda, watu wa Kijenge, watu wa Ngaramtoni, watu wa wapi, wa kila sehemu, mwenye ushuhuda tu wa haraka haraka njoo hapa. Kimbia hapa mbele namna hii. Shuhuda. Kimbia tu. Mwingine anasema mbona mjatoa sadaka? Tulia, tutatoa. Wala usiogope. Unajua ukisha kuja hemani mwa Bwana unakuwa endelea kuungua, alafu unaendelea kujenga katika jina la Yesu Kristo. Wakati za kwanza zinaungua unajenga.
Yes.
Akitoa mguu, akitoa mguu, akitoa mguu.
Unaweka mguu. Unaweka mguu. Unaweka mguu. Anatoa nyuma unaweka
Neno na maombi ruka juu.
Kamata.
Neno na maombi ruka juu.
Kamata.
Ruka juu. Warushe nao watumishi juu. Warushe nao wababa juu. Warushe, warushe, warushe. Kijana waruke juu nao. Kimunyaruke juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Haleluya. Ngoja usiimbe sana. Hawa wana ushuhuda. Huyu hapa. Huyu hapa kamanda. Wewe umetoka wapi?
Kijenge.
Kijenge.
Nimetoka Kijenge.
Wewe una shuhuda?
Na ushuhuda ndio.
Ndiyo baba.
Naomba watu wa Kijenge wasimame kwanza. Jana usiku napigiwa simu, balozi, tunaenda lini kwa namba 7?
Jana usiku.
Usiku.
Napigiwa simu tunaenda saa ngapi namba 7.
Yes. Sana kupigia simu tunaenda saa ngapi kwa namba 7?
Na nashuhuda kama mtu anajua kucheki simu, angalie mtu anaitwa Juma. Hapa.
Haya.
Amenipigia saa ngapi?
Hebu angalia. Anasema lakini acha tu hiyo kwa sababu hiyo tunaamini.
Nimezima maana yake niko kwenye ibada.
Okay. Ehe. Ehe.
Nikamwambia asubuhi nikutane kwa mama yangu.
Ndio, twende kwa mama yetu ndio kituo pale. Stendi pale ukitaka tu kwa namba 7 unaenda pale kwa mama yetu.
Saa 2 mke wangu ameniamsha, njoo baba oga uende.
Ehe.
Sasa nauliza swali moja. Watu wakijenge msijibu hiyo swali. Hapa wanaita wapi? Ngaramtoni. Namuomba mtu mmoja Ngaramtoni aje hapa. Naomba mtu mmoja Ngaramtoni anaishi hapa.
Huyu hapo, huyu hapo.
Chukua mic, naomba niambie jina.
Kwa jina lako utanisamehe kwa sababu yupo baba nabii.
Mimi.
Naweza kukuambia kila kitu. Kwa mimi ni mtoto tu.
Pole mama. Nabii nimeenda kwa mama yenu akaniambia unaitwa Emmanuel, hauna kazi, una tatizo la maisha la kwa sababu ya Abigo amesema hivi. Ameniambia mimi unaitwa Emmanuel. Na mimi kweli naitwa Emmanuel.
Hey, mimi sikumtambua, kumbe ndio huyo amekula suti hivi. Kweli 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 kweli. Ameanza kung'ara. Upako wa moto umeanza kumng'arisha. Ameanza kung'ara.
Kwa jina la Yesu.
Hey, hey.
Akaniambia una kazi na kweli sina kazi.
Oh.
Akaniambia mke wako anakuhangaikia sana katika maombi. Mama, ni hakika mke wangu siko kwenye maombi. Ndio sema sio.
Hey. Hey, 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 hey.
Anahangaika sana, ni mama wa maombi sana sana.
Oh. Jamani, jamani, jamani. Ndio.
Ndio mtumishi.
Kwa hiyo mke wake anahangaika kwenye maombi.
Anahangaika kwenye maombi sana. Huyu baba tunamfahamu sana, ni jirani yangu. Alikuwa na kazi yake nzuri sana sana.
Na wewe ulikuwa unaendesha magari nini?
Ngoja. Hebu pigeni makofi. Pigeni baba makofi. Na mtu asiamini itakuwa yeye amekuwa wazimu.
Sawa, sawa.
Ngoja ujue kwamba ni kweli. Hebu
Kwani amesema wewe ni dereva?
hajasema. Anajua kama ana leseni.
Una leseni?
Prophesy. Yes.
Hey, hey, hey. Kwani ulikuwa dereva huyu?
Dereva. Mara ya mwisho kuendesha gari, nimeendesha gari ya mdogo wake Lowassa, anaitwa Alex Lowassa.
Ndio.
Gari yangu ilikuwa haishiki njiani, maana yake ni ya kiongozi.
Ni ya kiongozi.
Nilikuwa naendesha Fuso.
Okay.
Lakini sasa hivi mpaka hiyo leseni imeishiwa, imeisha muda wake, ilikuwa ni renew. Sasa hivi imeisha na miezi 6 sijalipia.
Ndio.
Kwa hiyo penalty yake ni kwenye 120,000.
Ndio.
No, nimeamua kuja na hizi.
Je.
Nabii ameona leseni yangu mfukoni, mbona amesema mbele yenu huyu alikuwa dereva?
Bwana wewe. Ah, huyu jamani ni mwanaume na kazi huyu. Jembe. Lapa sakarabash. Atanie eti hapo yani yuko serious. Maana inashangaza.
Naomba ili kitu fulani. Mama Joli, mama, namuona Mama Joli hapa, njoo mama. Njoo. Huyu mama ni balozi mwenzangu.
Oh.
Huyu mama ni balozi.
Ndio.
Na mimi ni balozi wa pale tulikokuwa nyama.
Aha. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa tunafanya maombi pale kwenye ubalozi wako. Ha.
Lakini Mungu amenitembelea sana, nikachaguliwa
Oh.
na mtumishi, ndio maana akaniambia wewe unaitwa Emmanuel, wewe hauna kazi na una tatizo nyumbani kwako, lakini kwa sababu ya
Oh. Jamani.
lakini nilikuwa naomba kitu cha mwisho ili nitafakari. Nilikuwa natamani nabii tuwe na kanisa pale tulipotoka juzi.
Kule hey, nitakujibu. Haleluya, haleluya. Hebu mpe kamanda makofi ya kule kitengo. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Haleluya, moto umewaka. Sema moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Haleluya, moto umewaka. Hey, huyu hapa mwingine. Hey.
Shalom.
Shalom, shalom.
Naomba nimheshimu mtumishi namba 7 kutoka Ramtoni. Naomba kuja ule Lorieni, kuja kutoa wale mapepo. Watu juzi wamenifuata jana, wananiambia ule mtu ametokea mtaa gani?
Eh. Eh.
Nikamwambia kwa nini usije pale kwenye maombi kuja kumwangalia?
Aha.
Nikamwambia hapana, naona kule mtaani sio kuzuri.
Aha.
Kwa nini?
Eh.
Awe niambie tu, baba twende paka gari twende leo.
Aha.
Ananiambia nasikia vibaya. Kama unasikia vibaya basi huna imani na vitu vyako, labda kuna kitu unafanya sasa kinakuchoma.
Aha.
Ananiambia naomba tu uniletee maji. Nikamwambia twende tukachukue maji.
Aha.
Nikamwambia sasa Mungu atakuisha, atamshukuru nabii mtumishi namba 7 kwa nguvu zake pale na mama yetu amheshimu kwa kuleta pale.
Eh. Eh. Eh.
Naomba Mungu akubariki kwa kutoa ile nyoka kwa anitesa.
Eh. Ulikuwa unateseka.
Ile nyoka kwa anitesa kwa anatoka kwenye hapo huko.
Ilikuwaje? Hebu ilikuwaje? Ilikuwaje?
Naanza kusikia joto.
Baada ya nini? Yaani ilianzaje kabisa?
Naanza kusikia joto.
Nyumbani. Tulikuwa kwenye mkutano mchana, tukafanya maombi.
Ni usiku wake sasa ule usiku.
Ehe.
Saa 7 hivi.
Usiku wake sasa. Saa 7 ya usiku.
Nikakaa. Sasa nasikia joto la panda.
Ukasikia joto linapanda.
Sasa kusikia joto, nasikia tu joto. Baadaye naona nyoka kama nyoka sasa inaanza kutoka kwenye mkono.
Nyoka anaanza kutoka.
Naona mwanga wa nyoka, mwanga wa nyoka tu. Naona mwanga wa nyoka.
Oh.
Sasa kuona mwanga wa nyoka.
Oh.
Na nasikia wanasema ule mtu tumekufungia sana, tumekuachia, tumekuachia.
Ndio umekuachia. Ehe.
Nashangaa nasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na mimi sina mambo ya upako wa kusema hivyo.
Oh.
Nikasema Mungu akubariki, uendelee kutuombea. Nasema asante sana.
Mpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake. Angalia mtu anaombea majoka anatoka. Jesus. Huyu hapa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapungia.
Tunapokea.
Nimetembea madhabahu nyingi, lakini hii ni funga kazi.
Yeah!
Unaweza ukaomba sana, lakini tatizo ni kazi bure. Kuna siku moja nimekuja, nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akasema kuna mtu yuko hapa, ndugu yake anaumwa mgongo na amepigwa sana, na sasa yuko magereza na anaitwa Fred. Nikanyamaza, watu wakatoka watu kadhaa.
Nilitaja na jina lake.
Nikanyamaza. Ukanitaja jina, nikanyamaza. Baada ya kunyamaza, walipotoka wakasema kuna mtu. Kasikia namba nenda, si wewe.
Ndio.
Kwa kweli mimi ni mbishi, yaani sikubaliki ovyo ovyo.
Aha, wewe ni mbishi kabisa. Safi sana, ni mzuri. Lazima uwe makini.
Kwamba yeye ni kweli au Au kini macho, ngoja niangalie. Akasema kuna mtu. Nikamwambia wewe. Nimefika hapa nikamwambia mtumishi ni mimi. Cha kwanza ulichonishangaza ukaniambia kuna mwanamke anatesa familia yenu ni 1 2 3. Na huyo mwanamke kweli namjua.
Oh.
Na ilifikia mahali nikasema ikiwezekana nitachukua sasa kupiga risasi. Sababu unamwambia mtu badilika hataki, huyu mchawi sasa.
Jamani, jamani.
Lakini nachomshukuru Mungu, baada ya hapo ukaniambia ndugu yako magereza atatoka. Na lazima aje haokoke.
Ndio.
Vinginevyo sio.
Ndio.
Uliponiombea kwanza, mimi sio mwepesi wa kuanguka. Nilijikaza kwamba nisianguke. Lakini kila nikijikaza nayumba tu. Nikijikaza nayumba tu. Nikasema hii nini? Nikamwambia Mungu hapana. Nataka nione, nataka nithibitishe. Hii ni Kanyari OG. Akati naomba ukanipu fanya mbali tu. Niliomba sana mpaka nikaja hapa. Akati nimekaa hapa nikamwambia Mungu, kwa sababu kuna siku pia nimeingia kwa siku huko chumba cha maombi siku ya Alhamisi. Kuna mambo uliniambia familia ambayo sikuwa sijui.
Ndio.
Ambayo ni jambo la siri sana.
Siku ya ushauri.
Nikamuuliza huyo mtu.
Ndio.
Kuna kitu nimeambiwa, naomba nipe ukweli.
Ndio.
Alichoniambia nikasema okay, moja. Sasa uliponiambia siku ile kwamba ndugu yako atatoka. Na ndivyo ilivyokuja kuwa.
Ametoka sasa ndugu yako.
Yule pale.
Hey, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 kimbia, njoo, kimbia.
Upako wa moto unachoma choma.
Kimbia ndugu yake, njoo kaka yake.
Anaitwa Daudi John.
Anaitwa?
Daudi John.
Upako wa moto unapigwa.
Namba 7 anatibua tibua kuzimu.
Njoo, njoo, njoo baba. Simama karibu na ndugu yako. Oh. Ndio. Ndio huyu mpe tu.
Ndio.
Ndio huyu hapa.
Ndio.
Oh.
Lakini kilichonishangaza hii masababu inapiga saluti. Shetani alitaka kusababisha kwamba asipate dhamana.
Ndio.
Sababu unaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti haipo. Fika mahakamani akamwambia hakimu, bwana, tumesahau karatasi, tumesahau vitambulisho, ila nataka ndugu yetu apate dhamana. Hakimu akaniambia una akili timamu? Nikamwambia ndio nina akili timamu. Akaniambia mbona jeuri sana wewe? Akaniangalia akaniambia subiri. Nimekaa baada ya dakika 5, yule aliyekuwa amempa kesi akatoka huko akasema bwana, mimi nimemsamehe huyu. Baada ya kusema nimemsamehe, hakimu akakaza kwamba bwana, sawa amesamehe, lakini dhamana lazima. Nikamwambia hakimu, je, ingekuwa ni mwanao ingekuwaje?
Ndio.
Akaniangalia akaniambia umesoma sheria? Nikamwambia hapana. Akaniangalia akaniambia umeoga? Nikamwambia sana tu. Akaniambia mbona unajibu jeuri? Nikamwambia hapana sana mtukufu hakimu. Akaniambia okay, subiri. Baada ya dakika 5 ndugu yangu ameshuka kwenye gari, akaniita tena. Akaniambia subiri. Karibu mahakama inaisha, akamwita ndugu yangu akasema bwana, kesi imeisha, nenda nyumbani.
Kesi yako imeisha. Kesi yako nao imeisha. Kesi yako nao imeisha. Kwa jina la Yesu. Oh.
Lakini mtumishi, naomba jambo moja nisaidie. Naomba yule anayetesa familia, Mungu amwadhibu mpaka aseme Yesu ni Bwana.
Nitakusaidia hilo.
Amen.
Uko Mshika ndugu yako mkono.
Pia ninaomba uombe yale uliokuwa umeniambia yaishe.
Ya maisha kabisa. Yaani ndio hii hapa, mshike mkono.
Na pia ulichoshangaza ule angalia mikono, anaambia wewe mfanya biashara kitu fulani. Nikajiuliza wewe unafanya spare za pikipiki.
Nilikwambia? Nilikuangalia mikono.
Unaangalia tu mikono.
Nikakwambia wewe unafanya Na ni kweli?
spare za pikipiki. Ni kweli ndio, duka kubwa tu.
Ndio duka lako?
Ndio.
Ndio biashara zako?
Na ndio nakaniambia umeajiri mtu. Mimi tena hiyo hapo tena.
Fire.
Pia siku moja pia nimeingia siku ya Alhamisi. Ananiambia wewe ni mtumishi? Nikamwambia hapana. Wakaniambia ukianza sipendi hivyo, akasema unakataa. Nikamwambia hapana. Akaniambia basi Mungu akutie nguvu. Ila nizidi kuniombea.
Amen. Yuko vizuri. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Yes.
Na huyu leo atafunguliwa jamani. Naye atawekwa huru jamani.
Jesus.
Okay, kaeni hapo. Kaa na ndugu yako hapo, ngoja tutapoanza sakata la ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utasema kwa muda mfupi mfupi, dakika moja moja.
Kweli Mungu ametuletea neema kule kwetu Olorieni.
Wewe ni Olorieni kule?
Ndio.
Ehe.
Na namshangaa Mungu kwa sababu nazunguka sana kwenye maombi.
Ndio.
Lakini bado hali inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Lakini juzi ulipokuja, tulipotoka uwanjani, nilipokuja pale uwanjani uliniita na ukanitabiria, nikamtukuza Mungu. Tukakuja kukuona. Nilikuja na picha ya watoto wangu. Lakini ukaniangalia mimi, ukaniambia na kuona umezungukwa na maombi na umezungukwa na uchawi. Ukaniambia wewe ukifika mafuta utakayopakawa kesho, zunguka nyumba yako ushike.
Ndio.
Mimi sasa tuko kwenye mafuta.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia. Nasikia kuna uchawi ambao umezunguka nyumba yako na ni kwa sababu ya bidii ulionayo. Unakuwa na bidii kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nyumba. Naona jina Gideon. Nini Gideon?
Jirani yangu.
Jirani yako.
Ndio.
Ni Gideon jirani yako.
Ndio.
Gideon jirani yako.
Prophesy Mesha.
Naona wanafanya, kuna uchawi ambao umewahi kufanyika.
Ndio.
Kuhusu shughuli za maendeleo pale, shughuli za maendeleo.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa una ni mfereji wa maji,
Shimo la choo.
Shimo.
Maji bomba kwanza.
Bomba.
Nilikuwa navuta.
Ulikuwa unavuta maji nyumbani.
Ndio. Akaleta shida.
Akakuletea shida.
Ndio.
Nani alikuletea shida?
Huyo huyo Gideon.
Gideon.
Ra ra ra. Prophesy man of God. Glory pa. Ra.
Nakwambia mama, kuna kitu ambacho nasikia Mungu anaenda kukufanyia ambacho kitawaogopesha watu pale.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuinua kipesa, na hauna pesa nyingi, lakini naona Mungu anaenda kukupa pesa.
Amen. Napokea.
Sioni kitu kingine, ni pesa naanza kuona unaenda kupokea pesa, na zilizuiliwa kwa muda kwa sababu ya uchawi.
Amen. Amen.
Kwa sababu naona nyumba ya jirani yako iko hapa, naona nyumba yako ndogo.
Ndio.
Kuna kasehemu tu kadogo, ni kadogo sana, ambaye naona imebanana, na ulikuwa unataka kuvuta maji ukazuiliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona ulitaka kuchimba choo pale, choo pale, choo pale, lakini ile shimo ilileta shida kwa sababu hakutaka.
Ndio. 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 Ndio.
Na naona ile shimo umejengwa karibu na nyumba sasa kabisa, na pale kunakuwa na harufu fulani ambayo hauipendi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mungu anaenda kukupa eneo kubwa. Naona robo heka, robo heka, robo heka, robo heka.
Amen. Napokea.
Laka pasaka rabayesa.
Pokea.
Endelea, endelea. Tayari nimeshakufungulia.
Ushuhuda wangu ni kuhusu hilo shimo la choo. Sasa nilipotoka kule nikaja nikasema mbona na hela ndogo hapa, kwa nini siendelee kuchimba shimo la choo? Sasa nikawa nimeenda kuchimba shimo la choo. Nilipoleta wale watu nikashangaa jana viongozi wamekuja, viongozi wangu wa mtaa, mpaka wengine ni wa juu kule. Wamekuja, nikashangaa wamepita kule nyuma kwenye hilo shimo la choo.
Jana.
Ndio. Kidogo akaja na huyo, yuko na huyo jirani yangu.
Yupi?
Huyo sasa jirani yangu Gideon.
Hivi na maana kweli nasema kitu ambayo ndio hiyo hiyo.
Papa Yesu.
Sasa ndio ushuhuda ulioleta hapa.
Wakaja kabisa pale.
Wakaja Mbona fence ndio mimi ninavyojua ni mpaka, na mbona fence iko mbali? Hata wakati tunaongea vile, mtoto wake akaja. Mtoto wake alipokuja akasema baba, baba, kwa sababu nataka kalete karatasi zako, kalete sijui nini na nini. Sasa mimi nikawa nimesikinika na shangaa. Mtoto wake akaja akamwambia baba, acha hii, hivi vitu vidogo sio vya kusumbuana, achana navyo. Mimi sasa hapo akanyamaza kimya. Akaanza kusema wewe mwizi, wewe mwizi, akawa ameshiwa na nguvu. Sasa mimi nikasema ni namba 7 ndio amesema, kwa sababu kitu siku nyingi kinazunguka.
Oh. Siku nyingi ilikuwa inakuwa tu inasusu.
Siku nyingi na partner, alafu nimezunguka kwenye maombi, mtumishi huwezi ukaamini.
Oh.
Hakuna mahali sijaenda kwa ajili ya majirani zangu na kupigania vitu vidogo vidogo, lakini nakwamisha kila kitu. Maji ananiambia huyu kaka anachimba acha, na kila kitu ananiambia acha. Yaani ananibana sana.
Oh.
Lakini kutangia nilipopita na yale mafuta, nilimshangaa Mungu.
Ulienda ukapaka mafuta nyumba yako.
Nilipita na yale mafuta kwenye fence, ndio kama ulivyoniambia, uniambia pita na mafuta na utaona kila kitu kitakuwa sawa.
Oh. Hebu mpe Yesu utukufu na nguvu katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa ameachia eneo.
Ameachia. Yaani kitu ambacho sikutegemea. Mimi nilifanya kwa imani kwa vile ulivyoniambia. Lakini mtoto wake alikuja kumwambia baba, acha kila kitu. Yaani nilimshangaa Mungu.
Hebu shangaa, alafu sasa ndio kwenye kushangaa unampa Yesu utukufu wa nguvu kabisa. Kesi ya muda mrefu. Lakini imefika tu pale wiki hii tayari mambo yamefunguka.
Siku moja tu.
Siku moja tu.
Siku moja. Na sikuwa sina hata hela, lakini nilijituma nikasema ngoja tu nichimbe.
Ai. Jamani.
Yaani nimemshangaa Mungu na namba 7. Nazunguka kwenye maombi, hakuna mahali kwenye maombi sijaenda pale ikafika mahali.
Unaendeka kwenye maombi.
Sana sana sana.
Na inaonekana kweli, maana inaonekana tu.
Sana. Lakini ilishindikana. Yaani wewe ulipokuja kweli Mungu akubariki.
Oh, Jesus. Usiogope, Mungu amekufanyia nafasi sasa.
Amen.
Vita vimekoma.
Amen.
Ai, hakuna mtu atakayeinuka akakuweza tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wewe mwingine ngoja aseme dakika. Bado kuna watu wanaoshuhuda, hata huyu bado hajamaliza ushuhuda wake. Bado kuna vitu vingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aseme tu huyu naye kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakaa Mwanama Kijiji.
Mwanama Kijenge. Ndio.
Sasa nilikuwa nafuatia sana mambo ya maombi, nilienda hadi Safina, nilikuwa na ujauzito. Lakini Mungu sijui ndo alivyonifanyia, watoto wakawa wamefia tumboni, walikuwa mapacha. Lakini baada ya kukaa wiki moja hivi nikawa naona hali kama fulani inanitokea, lakini nikasema hii Mungu tunaomba unisaidie.
Ndio.
Nimekaa baada ya mwezi, ile hali ambayo ilinitokea pale ambapo walikufa watoto tumboni tena ikaanza kunitokea. Ilipopita baada ya hiyo ya wiki ikawa inaendelea tu hali kuwa mbaya. Niliposikia kwamba pale nyuma ya shule, kwenye shule ya watoto kuna maombi, ikabidi na mimi nijitume nije.
Ndio. Uje.
Nilipokuja pale, nilipofika tu pale getini nikawa nahisi mwili unasisimka.
Getini tu.
Getini tu nikawa nahisi mwili unasisimka.
Ndio.
Nikakaa, maombi yalivyoanza na mimi kaanza. Mume wangu alikuwa ananigombezeka sana kuja kwenye maombi, alikuwa ananikataza. Nikimwambia niende kwenye maombi ananikataza. Lakini nilipofika hiyo jioni nikawa nahisi kama tuvito kama mwili kama vile unaachia. Ilikuwa ni Jumanne sasa hivi.
Ndio.
Unaona, nilipofika nyumbani mume wangu alinipokelea salama, akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwenye maombi. Asante sana mke wangu kwa sababu una roho ya Mungu.
Haleluya. Yaani mtu anakupigaga anasema wewe wewe. Lakini saa nyingine unatoka namba 7 anakuambia oh jamani njoo mama. Mwa. Mbona leo umekuwa mrembo zaidi? Nini siri? Naambia nimetoka kwa namba 7 jamani.
Nilipopata Jumatano nikaja na penyewe. Nikaja ile hali inaendelea tu kupungua saa hiyo sasa nikajifikiria maombi, sijaamini kwa roho yangu, sikuamini. Nikawa najituma tu. Ilipofika Alhamisi nikaja kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja.
Lakini sikufanikisha. Nilipoamka tu ile asubuhi sikunywa hata chai, nikasema lazima ya maombi yanifikie. Nikaja nikaandika jina langu, nikasubiria hadi maombi yakanifikia. Kuna mtumishi mmoja hakika aliponiombea, na hapo hapo hiyo hali ilikata, nikasema kweli namba 7 unaweza.
Sasa ngoja. Naona watu wako wangapi hapa? Wako 6. Baadaye watamalizia. Hiyo rudini kwanza. Kuna kitu nataka nifanye. Kwa hiyo sasa uko vizuri.
Yaani sasa hivi yale ambao najisikia tangia
Kaeni sehemu nitawaita watu 6 ambao watashuhudia baada ya kitu fulani hapa.
Baada ya
Kwa hiyo sasa uko vizuri kabisa.
Yaani hiyo Alhamisi nilipokuja ulinishika tu hivyo kaniambia ulishagai kwenda kwa mganga. Uliniuliza kwamba unakaa wapi, nikakwambia nakaa pale chini, ukasema lakini ulishagai kwenda kwa mganga kabisa, kuna vitu ambavyo vimenifunga. Kuna jirani yangu ambao nilikuwa sisalimiani naye, alikuwa ananipita. Lakini nilipofanyiwa yale maombi, yule jirani yangu hiyo siku akanipita kabisa hivi, akanisalimia, akanishika na mkono wangu kwanza.
Yaani mtu anakubishia anakuambia salamu salamu salamu. Haleluya. Ukamshangaa huyu jirani hatuongei lakini ananikumbatia nini?
Kuanzia hapo mama mwenye nyumba tulikuwa tupendani, alikuwa ananifukuza kwenye nyumba yake, lakini kuanzia hapo hajanisemesha, tunasalimia tu vicheko tena, hadi anakuja kwenye ndani ya nyumba yangu tunapiga story. Ukimaliza anaenda kwenye mambo yake. Na mume wangu sasa hivi maisha yetu tunayoishi, na jana hadi nikapigiwa simu, nilikuwa sina kazi jana, nikapigiwa simu niende kazini, nikasema kesho Jumapili lazima.
Hata kama una wivu, amepata kazi katika jina la Yesu. Na vijana wa Kijenge, nilitangaza kwamba vijana wa kike wa kiume kazi kazi.
Yes.
Wiki ya kupata kazi.
Amen.
Wiki ya kupata kazi.
I receive.
Tosha mwanangu, tosha. Au na kingine cha kusema zaidi? Sema tu.
Lakini nataka nikushukuru, nilipopigiwa simu nikarushiwa na 5,000 ya shukrani. Kuanzia hapo nikasema yani kesho haya maombi yasinipita. Asubuhi nimeamka, nimenawa uso tu mume wangu nikamwambia ngoja tu niende. Nilikuwa sipajui, nikapanda haisi. Nikafika pale hivi nikauliza, akaniambia Kibaoni, nikashushwa. Mwenye toa akaleta hadi hapa 500. Yaani namshukuru Mungu na nimefika salama hadi sasa hivi niko mzima, namshukuru Mungu.
Unajua wewe hujui huyu ametendewa kitu cha ajabu. Kwanza kwenye ndoa yake iko sasa na amani moja kwa moja. Uone hata mume wako amemfanyia makeup sasa ya kutosha hapo. Mnamuona? Haya. Isitoshe kazi. Na nitangaza kwamba vijana wapate kazi. Sasa amepata kazi, amepigiwa simu ya kwamba leo angeenda, lakini akasema a, acha tu niende kwanza kanisani. Acha tu nifike, hata kama acha tu nifike. Kwa hiyo kuna vitu moyoni. Haya maadui zake hapo wanamsalimia kila mmoja. Haya jamani, hey. Kwa hiyo anashangaa. Ndio mwanangu. Napokea hizo shukrani.
Yaani nashukuru kabisa na nimekuja kumtolea na Mwenyezi Mungu wangu 2,000 ambao nilirushiwa jana
Safi sana. Safi sana.
kwa ajili ya kazi yangu.
Oh.
Iliweza kubariki. Hebu ngoja nichukue sadaka.
Chukua. Chukua. Watu wanapokea. Shika sadaka yako kila mtu sasa. Maana sikia tuanze sakata la maombi. Sasa inabidi wewe umeshika sadaka yako kila mtu. Ngoja huyu ashuhudie. Nilimtamkia neno la kinabii, nini kimeenda kutokea?
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu sana. Mungu amenitendea mambo makubwa sana sana sana. Tangu nimekuja mahali hapa, Mungu amekuwa akinitendea kila siku.
Kweli.
Jumapili mtumishi alinitolea unabii nikiwa nimekaa pale. Akaniambia unaenda kuchipua. Akaniambia mara 5. Nikamshukuru Mungu maana niliingia kanisani nimechelewa. Nikamkuta dada anatoa unabii hapa. Nikajiunganisha na ule unabii.
Ndio.
Baada ya kujiunganisha, mtumishi akaja, akanitolea unabii, akanitolea unabii mara nyingi tu pale. Nilipofika nyumbani ilikuwa siku ya Jumapili.
Jumatatu saa 11 nilikuwa nimekwama, nina watoto wanne wa kupeleka shule.
Wakupeleka shule. Na nilikwambia hapa hapa kwamba utaenda kupata na upeleke watoto shule.
Ndio, wawili walikuwa wameshapelekwa. Wawili walikuwa bado. Nikasikia getini, saa hizo sina hata 100. Nikasikia getini, mama fungua geti. Kwenda kufungua geti, nikakuta mtu nilikuwa nafanya naye biashara siku nyingi sana, ameletea shilingi milioni 1. Kwa hiyo mtoto nimempeleka shule, na nilipopeleka mtoto shule, hiyo shule ilikuwa sio shule ya kawaida, ni shule ya wasichana wa Kimasai, Miedo, inaitwa Miedo.
Ukapeleka mtoto. Ndio. Ndio.
Walimpokea kama rais, na mtoto alikuwa hana hata vitu ambavyo nilikuwa sijakamilisha.
Ndio.
Mtoto wangu amepokea, namshukuru Mungu sana.
Oh.
Namshukuru Mungu sana. Na licha hiyo naendelea kuchipua.
Oh.
Kuna vitu vingi hata kazini kwangu nachipua sana.
Unaendelea tu kuchipua. Ndio.
Kwa sababu zile kazi zangu zilikuwa zimechukuliwa na mtu mwingine, lakini juzi nimerudishiwa kazi zangu.
Naonekana. Umerudishiwa?
Nimerudishiwa.
Amen.
Amen.
Sawa kabisa. Akawa anapiga. Unakumbuka ulipokuwa unalia?
Nilikuwa nalia sana. Nilimshukuru Mungu, yani nilipata uchungu sana.
Mimi napokea simu. Sema. Sasa nikawa nimesema mama wangu nini? Nashukuru nini?
Asante baba, asante sana. Asante sana baba. Asante sana.
Neno na maombi achana naye. Watu wanapokea vitu vikubwa, vitu mbalimbali kila siku.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu, muwe na subira.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu anataka aje siku hiyo apokee siku. Kuna mwingine Mungu hawahi wala hachelewi. Kwa hiyo muwe na subira.
Kuna mwingine anakuja anapokea siku hiyo, mwingine anapokea kesho.
Madhabahu hii ni kweli kabisa. Madhabahu hii inalipa sana sana.
Ndio, ni kweli. Ndio, inalipa. Madhabahu kupiga dili tu hii.
Yaani nimemwona Mungu sana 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 sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Mpe Yesu utukufu na nguvu.
Jesus.
Kuna hizi anjifu. Hapa amekuja kwa Mwokozi Yesu. Yesu yuko hapa na aliniweka kwa ajili ya kufungua watu. Yesu ameniweka kwa ajili ya kufungua watu kwa nguvu. Wahudumu kaa tayari kule nyuma, bado nguvu ya Mungu inapita. Inua mikono yako juu. Maana kuna wimbo wa kufanya mambo kabisa kwa nguvu. Itakuwa ni dakika 3, lakini hizo dakika 3 hapa wahudumu kaa tayari, maana hizo dakika 3 na Roho Mtakatifu anasema kwa utatu atamaliza. Naona wahudumu kaa tayari jamani. Wahudumu mko wapi? Wahudumu mko wapi kule? Wahudumu mko wapi katikati? Nitaachilia Roho wa Mungu. Hiyo utatu wa Roho Mtakatifu. Baki tu hapa, baki tu hata huku. Hata huku sasa, kwa sababu watu watajaa mpaka hapa. Ndio maana tulisema wakae hapa, wewe leta waweke hapa. Inua mkono wako. Nahitaji wahudumu wakae makini sana hapa. Nitaita mara tatu. Ya tatu. Iko nguvu kubwa itapita.
Yes.
Hizo nguvu zitafanya maajabu hapa. Hizo nguvu huku nyuma katikati, pembeni kule, maajabu yatafanyika ili kuwafungua watu ambao wako hapa. Hakuna mtu ambaye atakuja atarudi na ugonjwa. Hakuna mtu ambaye atarudi akiwa na madeni. Ukifika unaenda kufutiwa yale madeni. Oh, chochote ambacho unahitaji kitaenda kufutika kabisa. Inua tu mkono wako juu. Roho Bwana, watoto wako wako hapa, wamekuja ili waweze kuponywa, wamekuja ili waweze kuponywa, kufunguliwa. Moja! Inua kabisa juu, tulia. Mtu ambaye atakuwa tembea tembea ni mhudumu tu. Naona malaika wamejaa kama watu. Naona malaika wamejaa kama watu. Naona malaika wamejaa kama watu. Mbili. Sasa angalia maajabu sasa huku kote. Angalia hizo maajabu sasa ya tatu. Wahudumu sasa. Angalia maajabu sasa. Tatu.
Nguvu ya marejesho, nguvu ya amani, nguvu ya machipukizi. Rapa, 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 pa, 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 pa. Sakabaye, lekebaya. Oh, nguvu kinyume na uchawi, upako kinyume na uganga, upako kinyume na laana, upako kinyume na maneno machafu, upako kinyume na matamshi mabaya. Pa, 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 pa. Upako, upako kinyume na laana, upako kinyume na maneno, upako kinyume na ishara za kichawi, upako pa, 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 pa. Yere vifungo, power, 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 power. Magereza yanaachia, kamba zinakatika, vifungo vinaachia, laana za ufukara, laana za magonjwa, laana za mateso, laana za kutomtumikia Mungu. Pa, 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 pa. Roho ya Mungu imeamka dhidi ya utumishi wa giza. Roho ya Mungu imeamka dhidi ya utumishi wa giza anayetumika bila kujua ama kwa kutokujua. Nguvu hiyo imeshuka. Pa, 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 pa. Wanakuwa arrested, wanakamata. Angels are dispatch you. Angels are dispatch you. Go now. Arrest, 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 arrest. Reke, reke. Vifungo vya siri, vifungo vya siri, vifungo vya siri, vifungo vya siri. Vinaungua, vinaungua, vinaungua. Pa, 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 pa. Hiyo kamba inakatika kwa sababu ya power. Roho za mauti, roho za ajali, roho ya mateso. Dawa yake ni power, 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 power. Malaika, malaika, yereketeba karamayande lerebayo koramayande yezokotabaye karabaye leremando. Oh, nguvu imeongezeka, nguvu imeongezeka, nguvu imeongezeka kwenye hii hema, kwenye hii hema, kwenye hii hema. Oh, pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Yereketekebaya, nguvu ya marejesho, nguvu ya uponyaji, nguvu ya fidia, yakabaye yeketebayo. Kila uchawi uliowahi kufanyika kwenye maisha yako leo, hiyo ulifanyika kwa njia ya maneno. Oh, leo kuna power, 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 power. Yarakatakata lerebayo. Achiwa, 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 achiwa. Ratokoparadi lezuto.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaenda kuwa na nguvu. Nguvu za giza zinaharibiwa, tunakupa nguvu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa juu yako.
In Jesus name.
Nguvu ya giza zinaharibiwa, nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa juu yako.
In Jesus name.
Nguvu za giza zinaharibiwa, nguvu za Roho Mtakatifu zitapata nafasi.
Kwa jina la Yesu.
Kukamata na kupiga macho. Oh. Hapa kuanzia hapa. Hawa nafikiri ambao wanakaa kwenye miti, nafikiri sio hawa. Si ndio? Mwatenganisha. Okay. Okay. Niseme tu hivi sasa.
Wakati hawa wao wasimame, hawa wasimame, hawa wasimame hapa. Mungu msaidie pia wafanyakazi ambao wanaelewa haraka. Wameachilia maji ya birika.
Wawili watapotea jamani. Hebu kunisaidia jamani. Kijana wangu kutoka nimetairi nimeona akapotea kabisa. Nimekufa wapi? Nimemaliza sana. Nimeenda kibarua. Nimetafuta kabisa, nimekosa chakula yangu. Nisaidie. Jamani, nakufa Yesu. Wapi makaa jamani na boni? Wapi bana, wapi makaa na boni? Nimetairi. Nimemaliza. Nikaanza mimi nateseka. Na mimi naenda kibarua asomeshe. Nimetairi, nimepotea kabisa. Jamani, niacheni nilie kwa maana nakulilia Mungu. Nakulilia Mungu nahangaika kiasi gani mpaka Kajiado mpaka Nairobi. Mimi ni mwanamke. Niacheni nilie jamani. Kaka, niacheni jamani nilie ndio ili mlilie Mungu nione leo. Nimekuja kutoka Benjosabu kwa ajili ya uchungu ya watoto wangu wawili. Maana kuno yangu nimeenda mpaka Nairobi. Sioni, sioni Mungu.
Unasikia eh?
Jamani, acheni nani nilie. Wacheni nimulilie Mungu na ado. Hata kama nilie, acheni ni jamani nimulilie Mungu. Makanisa mangapi nimeenda kumulilia Mungu ndio kwa ajili ya watoto wangu. Nimeenda mpaka Kajiado. Mimi ni mwanamke porini. Watoto yangu wawili. Amepotea jamani, makaa jamani na boni ndoi. Amepotea. Ee Mungu wangu. Niko
Hawa ndugu, naachilia maji ya birika juu yao kwa ajili ya kustawisha maisha yao.
Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ngoja, kuna malaika anamuua. Angalia, anamshika na mkaza kishingo.
Jesus name. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Macho, macho, macho. Macho. Ya pili, ya tatu, shetani anapiga chini. Angalia eh. Wewe sogea, wewe sogea. Hivi. Angalia. Sogea, sogea. Ya pili, ya tatu. Mwinue huyu.
Hey. Hey. The name of Jesus.
Ya tatu.
Yes. Yes.
Mwache, mwache. Go ahead.
Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malaika namba 7, malaika namba 7, malaika namba 7, Jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Inua mkono wako huko. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu
kwa kunifungua, kwa kuniweka huru, kwa kuniweka huru, Nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako.
kwa kuniweka huru, kwa kuniweka huru. Nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako, nimebeba nguvu zako.
Endelea kwenye maombi. Alafu leta maji ya birika. Kwa sababu huyu, funga mdomo wako. Fungua. Meza hayo maji. Meza. Meza tena. Meza tena. Meza tena. Aha. Inavunja maagano. Sogea tu. Hiyo maji inavunja maagano. Angalia, naona? Kwa sababu kwao kulikuwa kuna uchawi kwa bibi yake. Uchawi kwa bibi. Sasa ile uchawi ilikuwa kwenye damu, kwenye kitovu. Unaona? Kwa hiyo ni agent, yani anatumika kama agent. Inavunjika hiyo.
Kwa damu.
Inapita kwenye tumbo.
Kwa damu.
Inapita kwenye tumbo.
Kwa damu.
Inapita kwenye tumbo.
Kwa jina.
Inapita kwenye tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Inapita.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye tumbo. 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 Kwa jina. Mwingine huyu. Ametenda maajabu nami siwezi kuwe. Tulia, wewe usiogope, na hawatakuja hapa. Usiogope. Sikiliza, sikiliza. Usisogee huku mbele, usisogee huku mbele. Kaa kwenye kiti chako, kwenye kiti. Tulieni, tulieni. Leta mkono. Jesus. Angalia, angalia, watu wasaidie, wasaidie. Maana nguvu ya Mungu inawalemea watu. Waduka tayari wakati watu wananani, nguvu za Mungu ziko kubwa. Ziko nyingi sana. Wow. Umeshapona. Nasikia kabisa umeshapona. Najua mazingira umepitia kwa muda, lakini na ndio maana unaona hali fulani ngumu. Lakini umeshafunguka. Usijali. Shetani alikusudia kitu kibaya juu yako, lakini umeshashinda. Sasa ukarusha. Hata kupata tena. Chukueni maji ya birika, mtamlaishia, mtafunguka. Mungu ameshakuweka huru. Usilie tena. Maada mko Arusha hapa umepona. Lakini ilikuwa kuna kitu kibaya